Hello, hello, vipi watu wangu? Nite Aizo Double M. Nakaribisha katika episodi ya leo ya Serereka na Rada. Wacha tuone mitaa inasemaje. Karibu. Kati ya ndege na nyumba, gani inapaa?
Ni zote.
Zote zinapaa.
Nyumba iko na paa na pia ndege inapaa juu.
Kati ya ndege na nyumba, gani inapaa?
Ni ndege. Yeah.
Honestly, I don't think you're normal.
Kwa hivyo nyumba haina paa.
Nyumba iko na paa. Inaweza kuwa ya mabati, ya bricks na materials zingine zinatumikanga kwa roof ya paa yani. Naam.
Kwa hivyo ndege na nyumba, gani inapaa?
Zote mbili inalingana ni swali gani unauliza. Kupaa ya kupepea ama paa ya kukuchunga usinyeshewe ama jua isikuje kwako.
Wow. So paa ya ndege ni gani?
Paa ya ndege ni ile anapeperuka angani. Naam.
Oh.
Wow. Thank you.
Kati ya nyumba na ndege, gani inapaa?
Nyumba na ndege. Nyumba inapaa pale, iko na paa, yani mabati ndio wanaweza sema. Na ndege inapaa juu angani. Yeah.
Give it up, give it up, give it up.
Kupoesha chai tutaitaje kwa kizungu?
Kwa hilo sina jibu kwa kuwa haiko kwa dictionary. Maybe watu watatafuta, like maybe tunaweza sema kwa kizungu ni kustar na kijiko ili ipoe.
You don't have future. You can never make it. You can never make it.
Kustar?
Yeah, na kijiko ili ipoe. Lakini ku nini na Kiswahili itakuwa umeboronga sarufi ukienda kwa English.
Oh yeah.
Kupoesha chai kwa kizungu tutasema aje?
Kupoesha chai. Kupoesha chai kwa kizungu. Wa. Ni sieving tea ama?
Hold up, hold up, hold up, hold up. Say what?
Sieving tea. Uko sure ama?
I think ni hivyo.
Kupoesha chai kwa kizungu.
Aye, guy. Ati kupoesha chai kwa kizungu. Jeez. Cooling tea.
Ati?
Cooling tea.
You're a disgrace to manhood.
Watu husema punde si punde. Sasa kama punde si punde, basi punde ni nini?
Hiyo washamaliza. Unajua kama punde si punde, hakuna venye itaanza kuwa punde tena. Ni hivyo tu. Unajua hao watu washasema punde si punde. So hakuna venye sasa sisi tutaanza kuja kuipea jina ingine na washasema si punde. So itabaki tu kwa hivyo si punde.
So punde itakuwa punde si punde.
Si punde tu.
You're a disgrace to manhood.
So watu husema punde si punde. Kama punde si punde, basi punde ni nini?
Punde ni Yesu.
Punde ni Yesu.
Yesu. Yeah.
Kama punde si punde, punde ni Yesu.
Naam.
Alex, listen to me. Listen to them. You are disgracing me.
Watu husema punde si punde. Sasa kama punde si punde, basi punde ni nini?
We. Punde si punde. Punde ni sasa hivi.
Punde ni?
Sasa hivi.
Oh my God! Wow!
Watu husema punde si punde. So kama punde si punde, basi punde ni nini?
Punde, si ni jina Kiswahili?
You don't know about it.
Jina ya Kiswahili.
Punde ni jina la Kiswahili.
Mm.
Watu husema punde si punde. Kama punde si punde, basi punde ni nini?
Punde.
2,000 years later.
Mimi sina maoni hapo.
Huna maoni?
Nitasema kama wao wenye wanasema punde si punde.
Tissue kwa Kiswahili huitwaje?
Karatasi. Karatasi, nimesahau jina ya mwisho lakini I'm very sure inaanza na karatasi. Si karatasi ya choo. Nimesahau tu kidogo ya mwisho but I'm very sure inaanza na karatasi something.
Tissue huitwaje kwa Kiswahili?
Shashi.
Ati?
Shashi.
Ah, hiyo uko clever sana.
Yes.
Yes, sir.
Tissue huitwaje kwa Kiswahili?
Tissue kwa sasa sijui. Lakini tissue maybe ni sijui.
It's okay. It's okay.
Tissue kwa Kiswahili huitwaje?
Tissue jameni. Mimi sijui waitaje. Kijikaratasi cha chooni.
Ati?
Kijikaratasi cha chooni pale ama ni nini mimi sijui.
Tissue tutahitaje kwa Kiswahili?
Sijui.
Guess tu.
Tissue kwa Kiswahili. Wa.
Oh my God. Why would you say that out loud?
Wi-Fi ni nini?
Wi-Fi ni mtambo ambao umetokea tu saa hii. Unafanya mambo mengi, inasaidia wanafunzi kusoma na inawasaidia kuingia kwa online mitandaoni kufanya masomo yao na kufanya mambo mengi sana, like wanasaidiwa na inasaidia kupatiana nini, inasaidia na kupatiana like internet to a lot of people, inawasaidia waweze kupata masomo yao kwa virahisi. Naam. Inasaidia sana sana kwangu ni kwa masomo na kuji-entertain, like kama umekuwa na wakati wako free unatumia kufanya mambo mazuri, like kitu inakusaidia. Naam.
Hey, now you talk like human being.
Wi-Fi ni nini?
Wi-Fi kwa Kiswahili ama?
No.
Elaborate Wi-Fi. What is Wi-Fi?
See, it's a internet that you can use to internet to tuseme internet to.
So Wi-Fi ni internet.
Yeah.
Wi-Fi. Wi-Fi ni nini?
Wi-Fi. Wi-Fi si ni inatumiwa ku connect the internet.
We dey change our face zombie, facial expression.
Wi-Fi like is a system that enye iko na those services za kuconnect.
Oi, oi, oi.
Unajua Wi-Fi?
Wi-Fi. Hiyo ya kutumia kwa simu?
Wi-Fi ni nini?
Wi-Fi si ni inatumika kwa ajili ya kama kupeana data hivi, as in ukuwe internet, ukuwe connected, yani ukuwe yeah. Instead ya kutumia data pale, hiyo ndio nasema mimi.
I better go sit down. Let me today.
Okay, asante sana. Hope mmejienjoy katika episode ya leo. Wenye mna watch kupitia YouTube, kupitia Facebook, kumbuka kulike na kusubscribe ndani ya Undugu TV Kenya. Tukutane saa tu yenye inakaa katika episode nyingine. Kwa heri.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.